Jana tulikuwa kwa simu na Kanyari, ilikuwa group WhatsApp call. So niliongezwa kwa hiyo group juu nimekuwa nikiongea hizi story. So Kanyari tuliweza kumuuliza maswali. Ngoja kabla utype hiyo matusi, I know, I know unataka kunitusi. So jana tukauliza Kanyari aje, "Kanyari, what's going on? Mbona unanyamaza? Una hii story ya watoto wako unapangaje? What's the point? Ndio tusiseme vitu za uongo kwa social media, tudanganye watu umenyang'anya watoto." Tukamuuliza Kanyari, "We want to know nani amekunyang'anya watoto? Obviously we can see watoto kuna wakati wamekam kwako mara moja mbili, what's going on? Kama umeattempt kuchukua watoto wako, umeachia, I mean, uko sawa watoto wakikaa na Tash, wewe unaonaje wewe as a baba?" Kanyari akasema he's very scared. He's very scared because he doesn't want to do something that is going to upset the children. At this moment, Sky amekasirikia baba yake, baba Kanyari. The reason amemkasirikia is because she want to go on an international trip somewhere, but right now Kanyari akamwambia, "Wait a minute." It's not like he doesn't want her to go, but amemwambia, "No, just wait a second, because not right now." Because unajua sisi watoto wazazi tukitishwa vitu na watoto kuna wakati unasema yes or no, unajua, ama wait. So Kanyari alimwambia, "Just wait, mama, for now." Akamwambia, "Wanna go on this trip." Akasema babake akamwambia, "Ngoja, si ngoje au because hii ni flight, anataka kulipiwa ticket, anataka kulipiwa hizi vitu zote and shopping, whatever." Babake akamwambia ngoje. So Sky kamejamia babake, and that's why I understand right now she's not happy kwa baba yake, na hata akipost hizi vitu zote huwezi jua kama anataka kufeelisha babake. I don't know, I don't want to say because it's not the first time kupost Tash, but I don't want to judge. So anyway, at this moment Sky kamejamia babake sana. Now another thing is, so sijui kama na, so Kanyari anachanganikiwa. Should I say yes to everything as a father? We all know Kanyari amekuwa akiprovide hawa watoi. So do you think Kanyari should be saying yes, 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 yes to buy his trust and his love and everything watoto wanauliza at this point? Now, another thing is stories za hao. Hii hao ni ya kurent, na hii hao nani hayuko ready. Kanyari, he's not ready to be paying rent there. So it's either Tash aendelee kulipa hao ama Kanyari akawambia option ni it's either mlipiwangwe basi hapo na Tash ama you guys move to the new house that I'm buying because mimi I'm the provider. So as watoto wakasema, "No, no, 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 sisi tunataka kukaa kwa hii hao," but babake anasema, "No, hiyo hao ni ya kurent, afadhali mwende hao yenye nimebuy, I don't want to be paying rent." Watoi wanasema, "As we want to be in this house with daddy." But don't forget Kanyari doesn't want to pay the bill, the rent kwa hiyo nyumba because sasa mama ameondoka and mama was the one who was paying the rent. If daddy is able to pay, fine, Kanyari hana shida. Na Kanyari hataki kuvutana, Kanyari hataki vita. Now another thing is, Sky amepigia babake mara mbili, amecomplain hakuna food. Kanyari amewatumanishia Uber mara mbili na shopping na food na amewatumanishia pizza sijui na nini, juu Sky alisema hawana food. Okay, another thing is kulikuwa na complaint Sky na Dani walilala kwa room ya Tash. So I don't know, I don't wanna say much into detail nani alisema hiyo kitu, but iko hata Kanyari anajua. Na hiyo kitu ilimbother sana, lakini bado anaogopa kwenda kuleta fujo because obviously mtoi anamwambia, "It's okay, I can sleep, I can be whatever I want, this is my baba, hata tukilala kwa room ya baba, obviously, I mean room ya daddy." Obviously huyu daddy anawaonyesha hiyo love ya "It's okay, my babies, you can sleep in my bed." Hiyo si ndio? Si mamake ame, like, it's okay, they can sleep in his bed. But worry ya Kanyari, huyu mtoi anaitwa Sky ni mkubwa, she's 13. So worry ya Kanyari ni why is a 13 year old sleeping in your room? She doesn't sleep there all the time, but there's a time it was reported that they slept in that room.
And then vitu kaa hizo ndio zina worry baba. So another thing is baba niye analipanga school fees. So baba hata hii siku, unakumbuka ile siku Sky alikuwa amevaa kanguo kafupi akikalia kalia Kanyari. Kanyari was at the school akilipa school fees, akisort stories za school fees. Kanyari akapeleka ile do ilichangwa na our artists, ilikuwa imebaki 1 million something. So yeye Kanyari akasema hii do iandikwe check ipelekwe shule. Kanyari doesn't want anything, any money from Betty kutoka na hiyo kifo ya Betty ama mali ya Betty. He doesn't care about those things. Check ikapelekwa, mtoi akamuuliza, Sky akamuuliza, "Baba, why are you bringing that money to the school? That money is for us to travel. Daddy said the money that was contributed by mom is for us to enjoy and to travel the world. We're supposed to go to Australia, we're supposed to go to Canada, we're supposed to go to UK, US. Oh, why are you putting that money toward our school fees? Hiyo ni kazi yako kulipa shule, si kuleta pesa ya matanga hapa kwa shule." Kanyari akanyamaza. Mtoto akamuuliza, "What plan do you have for us?" Anamuuliza hizo maplan. Kanyari anawambia, "Si nimewaambia plan ni hii. Plan ni I get you guys a house, mkae, daddy wenu akitaka kukuja akuje, lakini mimi sitaki kuwaprovidea mkiwa kwa daddy. It's either daddy take full responsibility ama mkuje mimi niwatekie care." So Kanyari amechanganikiwa yake yote. Kanyari, watoto yes, walionyeshwa hiyo love na daddy na wanaamini daddy, na amewaambia daddy, amewaambia vitu mob sana, amewapromise kusomea US. Daddy amewaambia watakuja US kusomea huku. And by the way guys, hao watoto wameambia baba hawataki hii shule Kanyari ulipa. Amesema, "You don't want that school. As daddy say, we are going to study in America and we are preparing ourselves to go to America." Sasa Kanyari anashindwa tena, hamtaki shule. Do you guys want to move school? No, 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 no. You want us to stay here in Kenya. Daddy want us to go to America. Kanyari basi ananyamaza. Sasa guy, nataka kuwaulizaje? Kanyari, should he continue giving the kids everything na watoto hamsikizi? Right now Kanyari anasikia, yani heart yake inaumia because these kids, they are calling him for financial help, to provide financially, abuy manguo, abuy food, alipie shule, alipe trips, lakini watoi wanamwambia, "We, hiyo ni story yako ya kulipa, basi sisi tunakaa na daddy. Daddy ndio sasa, daddy ndio kila kitu, lakini daddy ha provide." Kama ni wewe, before utukanane, kaa ni wewe unaweza fanya nini? Tell me, kama ni wewe, hebu jieke kwa shoes za Kanyari. Kama ni wewe as a mother, as a father, can you cut off your help kama hawakusikizi, ama can you provide for another man ama?